Tumekuwa na VPL kwa muda na tumeonyesha pia La Liga, lakini sasa hivi tunataka kuwaletea Bundesliga, na mnajua kuna timu nyingi sana ambazo ni zina umaarufu kama Bayern Munich, na uzuri kuna Uncle Charles hapa alishawahi kukaa Ujerumani, so atatusaidia kidogo kwenye kutamka hizi timu, maana unaweza kujing'ata. Labda ungetuambia Uncle Charles, mambo gani watazamaji wategemee?
Yeah, habari ya asubuhi. Labda niseme tu kwamba kwa sisi ambao tulikuwa kidogo siku za nyuma, hii Bundesliga ilianza mwaka 1963 na miaka hasa ile ya 70 70, kama mtakumbuka, kulikuwa na kitu kinavuma sana katika vyombo vya habari. Wakati ule hatuna television, lakini kilikuwa kunavuma sana na sisi tulikuwa tunaangalia mechi zile ambazo zinarudiwa rudiwa. Walikuwa wanasema football made in Germany. Tulikuwa tunaangalia kandanda safi sana inayopigwa na Wajerumani. Nikwambie tu kwamba Sasha amenitambulisha, nimekaa Ujerumani kweli miaka 3. Ujerumani ni taifa la wapenda kandanda, na sisi kwa kuangalia hilo tumeamua kuwaletea kandanda ya Ujerumani. Ni nchi pekee duniani ambayo inafurika watu viwanjani kwa kuangalia mechi mbalimbali. Ni nchi ambayo watu hupenda timu kutokana na jimbo au mkoa anaotoka. Na kwa kuileta ligi hii hapa kwetu, nadhani tutaweka kitu kikubwa kuamshaamsha watu wapende timu zile ambazo mikoa inayotoka katika ligi kuu yetu ya taifa ambayo tunacheza hapa. Kwa hiyo kama Mbeya City, basi watu wa Mbeya wafurike pale kuangalia mechi ambayo Mbeya City inacheza. Na Mungu vile vile mathalan wakicheza kwao watu wafurike kuishangilia, watu wote wavae fulana zinazo shabihiana na timu yao. Kwa hiyo ule upenzi wa vilabu kutoka nyumbani kule ndio tunauleta hivi sasa hapa nyumbani, kwa sababu Wajerumani wanacho hicho. Ukiwa unakaa tuseme unakaa Cologne, basi lazima timu utakayoipenda itakuwa ni ya Cologne. Wakikuona unapenda Bayern Munich, hawakuelewi watu kule. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo kitu tunataka kuleta. Lakini pia kwa sababu tumesema football ya Ujerumani au soka ya Ujerumani ni moja ya soka iliyokuwa sana. Tuna matumaini makubwa kwamba hivi sasa wachezaji wetu watajifunza wakiona ile ligi inavyochezwa na wachezaji wanavyosakata kabumbu, wakiangalia, nadhani kuna kikubwa sana ambacho wachezaji wetu watajifunza katika hilo. Lakini si wachezaji tu, hata timu ya ufundi pia makocha na kitu kama hicho wataweza kupata funzo kubwa sana kuangalia soka ya Ujerumani. Management, uendeshaji wa timu pia. Nadhani ligi hii ya Bundesliga ikishafika hapa nyumbani ikianza, na itaanza mwishoni mwa wiki hii, tarehe 18 ndio inaanza. Hata uendeshaji wake kuna somo kubwa tutaweza kujifunza katika ligi hiyo. Lakini kwambieni kuna Yanga na Simba kule vile vile, Schalke 04 na Borussia Dortmund. Wanapokutana timu hizi mbili, na tutakuleteeni hizo, mtashangaa ule ushabiki unavyokuwa. Ni zaidi ya Yanga na Simba. Kuna Iduna Park pale, Signal Iduna Park, uwanja ule huwa unajaa sana wa Dortmund. Dortmund katika eneo ambalo wanakaa mashabiki wao, wanakaa mashabiki 24,000. Ulaya nzima hakuna eneo ambalo jukwaa linakaa mashabiki wanaofikia 24,000 wakishangilia kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mambo makubwa sana tutayapata kutoka katika ligi hii ya Bundesliga, nasi tutawatangazia kwa lugha ya Kiswahili kwa 100%. Kwa hiyo tunakuleteni mtoto mpya ambaye atawafurahisha zaidi. Tulikuwa na La Liga, lakini lengo la kuchukua La Liga likaanza kidogo kuporomoka. Tulikuwa tunataka watu wamuone zaidi Cristiano Ronaldo na Messi, lakini sasa Ronaldo ameondoka kule Hispania, amebaki Messi. Messi naye kukawa na mvutano, kwa hiyo ule ushabiki nao ukapungua. Sasa lazima tukuleteni kitu kizuri kama ilivyo kawaida yetu, na kitu kizuri kinakuja ni Bundesliga, ligi ya Ujerumani. Hapana shaka yoyote Mtaifurahia.
Lengo na madhumuni ni kuhakikisha tunaendelea kuwahudumia Watanzania katika namna hiyo ya kipekee na kwa namna ambayo kila mmoja ataweza kumudu na ataweza kufurahia gharama na maudhui yale ambayo tunakuleteeni kila siku. Na kwa sasa baada ya kuwa tumekuwa na mpira wetu wa nyumbani kwa muda mrefu, lakini pia tumeonyesha ligi za mataifa mengine, tumeamua sasa kwa namna ya kipekee kuisogeza karibu hapa nyumbani ligi kuu ya Ujerumani. Amezungumza Charles kwa upana na amezungumza kwa mawanda yake yote na kwa namna ambavyo ligi hii na ladha ya kipekee, lakini pia tu si ladha, ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapa nafasi vilabu vyetu vya Kitanzania kuweza kujifunza na kuweza kuona wenzao katika nyanja hii ya soka ya kimataifa wanafanya nini. Na ukijaribu kuona toka tumeanza matangazo haya kiasi cha karibu miaka 6 iliyopita kuweza kuonyesha mpira wa Kitanzania, tumejifunza mengi sana kwa wenzetu wa La Liga ambao tulikuwa nao pacha kwa muda mrefu tukionyesha mpira wa kwao, na kiukweli hatuwezi kukataa, ni ukweli usiopingika. Kwa saizi upepo wa ligi ya Ulaya umekwenda Ujerumani, ndiko aliko bingwa Charles.
Ndio.
Na ndio anayetawala soka. Tumeona vipigo anavyotoa, tumeona dozi ambazo anatoa kwa timu nyinginezo. Tunatamani tuone uwezo huo huo, maarifa hayo hayo, ufundi huo huo, mbinu hizo hizo zinaasiliwa na timu zetu za Kitanzania, ili mwisho wa siku na wao waweze kutoa dozi kama hizo. Itapendeza ukimwona kesho Ihefu ametoa dozi kama hiyo kwa, naomba niseme Azam, nisije nikataja zile klabu zingine.
8-0.
Mimi sijataja idadi ya mabao. Najaribu tu kuzungumza upana wa namna ambayo tunafikiria kuweza kuona kwa namna gani Watanzania waendelee kufurahia huduma zetu. Lakini wanahabari wenzangu pamoja na wananchi wa Tanzania ambao mnatutazama kwa wakati huu popote ambako mnatuendelea kutufuatilia, tumeamua kuhakikisha kwamba matangazo haya ya ligi hii ya Ujerumani yataendelea kupatikana katika package ya 18,000. Kwa hiyo ukiweza kulipia ile package ya pure 18,000 utaweza kufurahia matangazo ya ligi hii ya Ujerumani. Lakini si tu hivyo, mechi hizi kama umeweza kuona kwa sasa mechi zetu nyingi za ligi ya Tanzania tunazitangaza katika kiwango cha HD. Ubora wa matangazo umeboreshwa kwa kiwango cha hali ya juu sana, na hii ni kuhakikisha ya kwamba tunajua watu wengi sasa hivi wana TV za kisasa zinaweza kuonyesha paka chenga ile ukaweza kuiona katika uwanja. Kwa hiyo hata ligi hii ya Ujerumani nayo itaonekana katika kiwango hicho hicho. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania waweze kufurahia hii huduma ya matangazo na wasiweze kupata nafasi ya kutofautisha. Ukiona ligi ya Ujerumani uwe kama unaiona ligi ya Tanzania.